Naam, kwingineko waziri wa kilimo Mithika Linturi amesema serikali itaweka mifumo ambayo itawezesha kumradhi, kupunguzwa kwa bei ya pembejeo za kilimo ambazo zimeathiri uzalishaji wa chakula nchini. Linturi ambaye alikuwa akizuru kaunti ya Trans Nzoia alisema serikali itaangazia suala la matumizi ya dawa za wadudu ambazo zimepigwa marufuku na Umoja wa Ulaya. Huu hapa mkusanyiko wa taarifa zetu kutoka kaunti.
Kufuatia marufuku ya Umoja wa Ulaya ya matumizi ya dawa za kuua wadudu zinazotumika humu nchini ambazo huenda zikaathiri sekta ya ukuzaji chakula nchini, sasa waziri wa kilimo Mithika Linturi anasema serikali ina mpango wa kupunguza bei ya pembejeo ambazo umeathiri ukuzaji wa chakula. Linturi alisema bei ya pembejeo imekuwa changamoto kwa ukulima, huku waziri huyo akisema atakabiliana na makundi ambayo yamekuwa yakiingilia sekta ya kilimo ili kuhakikisha wakulima wanafaidika na chakula kinachokuzwa.
And I long to have a serious conversation with our county governments, because together we can replicate this into many other counties and we can be able to put many people into employment. We can also be able to produce enough for our local consumption and even for export.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Nakuru ikishirikiana na shirika la Friedrich Ebert Stiftung wametia saini mkataba wa kuhakikisha mji wa Nakuru unapata hadhi yake. Hatua hiyo itasaidia mji huo kuwa kivutio cha biashara kwa wote.
We are aiming at improving all the sectors in our county, such as Nakuru City, Naivasha Municipality, Molo, Gilgil, and other townships that meet the classification criteria. Cognizant of the challenges that urban areas face in terms of service delivery and the need to address this to achieve the different global and national development agenda.
Wakati huo wakazi wa eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, watanufaika na ujenzi wa mradi wa bwawa la maji. Hata hivyo, kumekuwa na mzozo wa bwawa hilo baada ya manispaa ya kaunti hiyo kuzidisha eneo la Kaharati ambalo linasimamia kampuni mbili za maji.
Hapo mbeleni tulikuwa tunatumia maji ya borehole, na hiyo maji ilikuwa maji ya chumvi, maji iko na uchafu, maji iko na choo. Kwa sababu
Hii damu itatusaidia sana huku. Tumepatiwa maji ya kulima, tumepatwa na Muswasco ametupatia maji ya kukunywa, lakini hii damu tutalima vizuri.
Na mwishowe, mbunge wa Masaba Kusini Daktari Daniel Manduki amesema ataunga mkono sekta ya elimu katika eneo hilo ili kuweka uboreshaji wa miundombinu unaohitajika.
As Member of Parliament, I pledge to support you in infrastructure, in teacher recruitment, so that at the end of it all, we can see many of our students excelling in their respective subjects.
Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.